You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kwa wasanii wa nchini Marekani huwa ni nadra sana kuona wakireact kwa kazi za kimuziki kutokea Afrika Mashariki ambazo zimefanya vizuri sana ama zinafanya vizuri kwa wakati huo, lakini rapper YG yupo hapa. Rapper huyu kupitia kwenye Insta story yake ameshare kipande hiki cha video kikimuonesha yuko kwenye yacht baharini anakula happy, na hapa akizisikiliza verse za msanii kutokea nchini Kenya Bien kwenye single itwayo NANA Remix ambayo Bien ameshirikishwa yeye na msanii mwenye asili ya Uganda pamoja na Kenya itwaye Joshua Baraka. Lakini sio tu Bien ambaye ameweza kuhusu kwenye kazi, kuna Joeboy kutokea Nigeria pamoja na King Promise. So kazi ina siku 5 tangu kutoka kwake, lakini mapokezi yamekuwa ni makubwa sana, hasa kutokana na sound, the way ambavyo kila mmoja ameweza kuplay part kwenye kazi na kuifanya kwa kazi ambayo ina mamlaka ya kusikilizwa mahala popote pale na taifa lolote, kutokana tu na kila mmoja kutendea haki. And ndio maana rapper YG ameweza kuvutiwa na kazi mpaka kuishare kwenye Insta story yake. Lakini hapa ni verse za Bien zinasikika hapa, nitakusikilizisha kipande kidogo sana uone reaction hii ya rapper huyu, na inaonyesha wazi kabisa kuwa si tu kwa wasanii wa Nigeria mapokezi kazi zao kwa nchini Marekani inaweza kuwa kama hivi. Kama kitu nakifanya ni kizuri, basi msanii yoyote ama mahala popote kinaweza kupenetrate na kuweza kuwagusa watu wengi kama hivi alichokifanya rapper YG kutokea State. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.